Cha ushirika wa akiba na mikopo cha watumishi wa umma Hazina SACCOS ni miongoni mwa vyama vichache vya aina yake hapa nchini ambavyo vimeweza kufanya ndoto za wanachama wake kutimia kwa kuhakikisha matarajio yao yanafikiwa.
Wakati sisi tunaingia, Hazina SACCOS ilikuwa na uwezo wa kukopesha milioni 250 mpaka milioni 300 kwa mwezi. Sasa tunazungumzia kwenye 2021, tunazungumza Hazina SACCOS inaweza kukopesha mpaka 1 B kwa mwezi, bilioni 1 maombi ya wanachama kwa mwezi mmoja, na tumeweza. Kwa hiyo tunaweza kusema tukijiangalia sasa kwamba chama kilikotoka sasa chama kimekuwa ni kikubwa. Tunaingia sisi mtaji ulikuwa karibu ni bilioni 13. Sasa hizi tunazungumzia bilioni 17. Hiyo ni portfolio ya chama 2021. Kwa hiyo utaona kwamba ukuaji wa chama unaenda kwa kasi sana sasa hivi. Na tukitegemea miaka mitatu ijayo tutazungumzia 25. Na ndio projection na ndio mipango iliyopo kwamba chama kinatakiwa kukua kwa kasi in terms of wanachama, lakini capital ya wanachama. Na ndio maana utaona saizi tumeongeza mpaka kwamba mwanachama hisa alizokuwa nazo alikuwa anatakiwa kuwa na hisa zenye thamani ya shilingi 300,000. Saizi mwanachama yote lazima awe na hisa zenye thamani ya shilingi 500,000, kuongeza mtaji wa chama. Lakini hii inasaidia sana katika kuhakikisha kwamba wanachama wanahudumiwa kwa wakati, kwa sababu fedha ile inapokuwepo, hiyo ndo inasaidia sana kwenye kuhakikisha kwamba huduma zinatoka. Lakini tunasema ukiangalia saizi maboresho ya ofisi, bado unaona kwamba chama kinakuwa, lakini bado kwa in term ya huduma tunapotoa, spidi ya huduma, mikopo tunayoitoa na taarifa zetu ambazo zimekuwa zikikaguliwa kila wakati, basi hati zetu tumekuwa tukipata hati ambazo ni safi. Kwa hiyo tunajivunia hilo kwa pamoja, na niwashukuru wajumbe wenzangu wa bodi pamoja na watendaji ambao tumekuwa tukifanya nao kazi ili kuhakikisha kwamba chama chetu kinakuwa kwa kasi, lakini pia uadilifu unakuwa kipaumbele sana kwenye kutekeleza majukumu yetu ya kila siku.
Meneja mkuu wa Hazina SACCOS Bwana Festo Mwaipaja anaeleza historia fupi, madhumuni na malengo ya kuanzishwa kwa chama hiki.
Hazina SACCOS ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo ambacho kilisajiliwa chini ya sheria namba 6 ya mwaka 2013, sheria ya ushirika. Lakini mtafahamu tu kwamba serikali mwaka 2018 ilifanya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa huduma ndogo za fedha, na sisi Hazina SACCOS tukaingia kwenye mfumo huo. Kwa sasa pia pamoja na kusimamiwa na sheria ya ushirika, tunasimamiwa pia na sheria ya huduma ndogo za fedha za mwaka 2018, sheria namba 10, pamoja na kanuni zake za mwaka 2019. Kwa kiufupi ni kwamba mambo ya kiutawala yanasimamiwa na sheria ya ushirika, lakini mambo ya kiuendeshaji yanasimamiwa na sheria ya huduma ndogo za fedha. Na Benki Kuu wamekasimisha usimamizi wa SACCOS kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Kwa sisi tunawajibika moja kwa moja kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, na uzuri wake Tume ya Maendeleo ya Ushirika hiyo ndio ambayo ilikuwa ikitusimamia tangu awali tukiwa chini ya sheria namba 6 ya mwaka 2013 pamoja na kanuni za mwaka 2015. Kifupi tu kwamba sasa sisi kama Hazina SACCOS tumekuwa kwenye operation au utendaji kwa ujumla tangu mwaka 1973 baada ya kupata usajili.
Wakati inaanzishwa Hazina SACCOS ilikuwa ni kwa ajili ya watumishi wa Wizara ya Fedha pekee. Baadaye Hazina SACCOS ilitanua wigo na kuingiza kwenye chama watumishi wengine wa umma kutoka wizara na taasisi za umma hapa nchini.
Lingine kubwa ambalo mimi nalikumbuka ni kwamba tulitumia marekebisho ya sheria ya masharti yetu ya Hazina SACCOS kuruhusu mwanachama mtumishi yeyote ambaye yuko wizara zingine kujiunga na Hazina SACCOS. Hilo nalo lilipelekea watu wengi sana, wanachama watumishi wengi kujiunga na Hazina SACCOS, kwa sababu watumishi wengi, wahasibu, watumishi wachumi, watumishi kwenye upande wa procurement, senta yao ni Wizara ya Fedha. Sasa unakuta wakikaa pale, baada ya muda wizara inawahamisha, inawapeleka kwenye mawizara mbalimbali. Wahasibu wanaenda kwenye wizara mbalimbali, wataalamu wa mambo ya manunuzi wanaenda kwenye mawizara mbalimbali, halikadhalika wachumi wanaenda kwenye mawizara mbalimbali, lakini mwanzo walikuwa watumishi wa Wizara ya Fedha. Sasa hao mwanzo walikuwa ni wanachama wa Hazina SACCOS. Sasa wanapohamishiwa kwenda kule, manake na sisi tumesema hii ni Hazina SACCOS kwa ajili ya watumishi wa Wizara ya Fedha. Sasa wamehamishwa wengi, wameenda kwenye mawizara mengine. Sasa Hazina SACCOS tukiwaondoa wale, tuliona baadaye kwamba ni shida. Kwanza mwanzo walikuwa wanakataa kwamba sisi hatutoki, kwa sababu sisi bado tunaendelea kuchangia hazina huko huko. Kwa hiyo tukaona ili iweze kukubalika, ndio tukafanya marekebisho makubwa na masharti yaliyokubaliwa na wanachama wote kwamba hiyo iruhusiwe kwamba mwanachama yeyote ambaye yuko nje ya Wizara ya Fedha, ama alikuwa Wizara ya Fedha akahamishiwa kule, au yuko kule anataka kujiunga, aruhusiwe. Kwa hiyo hayo mabadiliko yalifanya chama kikue kwa kasi ya ajabu.
Hadi kufikia mwaka 2021, Hazina SACCOS imeweza kufikisha takriban wanachama 6,000. Je, ni utaratibu na vigezo gani ambavyo Hazina SACCOS imeviweka ili kuweza kupata wanachama wake? Meneja mkuu Mwaipaja anafafanua.
Hazina SACCOS tunahudumia wanachama au Watanzania wote ambao ni watumishi wa umma Tanzania bara. Mpaka sasa kulingana na mifumo yetu ya kiutendaji, karibu watumishi wote tumeweza kuwafikia, japo mmoja wawili kutoka katika sekta tofauti tofauti, isipokuwa ni watu wa TISI tu ndio ambao hatuko nao. Hao ni kwa nini? Ni kwa sababu mfumo wao wa malipo haupo chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo namna ya uchangiaji wa michango yao kila mwezi imekuwa imewatoa, na sisi watu tunakusanya kupitia katika michango yao ya kila mwezi. Mpaka ninapoongea leo, Hazina SACCOS tumeweza kufikia wanachama wapatao 5667. Ili uwe mwanachama wa Hazina SACCOS unatakiwa kuwa na sifa gani? Sifa ya kwanza, uwe mtumishi wa umma Tanzania bara. Sifa ya pili, katika mshahara wako hakikisha kuna kiwango kinachozidi 1/3, kwa sababu 1/3 ya mshahara wa mtumishi ni matakwa ya kisheria. Kwa hiyo hata sisi tunasema basi uwe na ziada kidogo kutoka kwenye 1/3. Ziada hiyo ni kiasi gani? Kima cha chini kabisa cha ziada ni shilingi 30,000. Ili uwe mwanachama wa Hazina SACCOS, baada ya kuwa ni mtumishi wa umma, umeangalia mshahara wako, sasa unakuja kufanya mambo yafuatayo. Utalipa kiingilio cha shilingi 50,000 tu, na kiingilio hiki unakilipa mara moja tu. Lakini ni kwamba kiingilio hiki kinasaidia katika gharama za uendeshaji wa ofisi, kwa hiki huwa hakirudi kwa mchangiaji. Cha pili ni Unatakiwa kuchangia hisa angalau hisa 10, na kila hisa moja ni sawa na shilingi 20,000. Kwa hiyo kwa ujumla ni shilingi 200,000. Hisa hizi unaweza ukazilipa zote kwa pamoja shilingi 200,000, au sheria au miongozo yetu ya ndani inaturuhusu kwamba unaweza ukachangia kidogo kidogo ndani ya miezi 10. Japo kuwa huwa na shauri sana kwamba ni vizuri ukalipa yote pamoja ili uweze kuanza kupata huduma mapema kwa kadiri inavyowezekana. Jambo la tatu ni kwamba wewe sasa utatupa maelekezo kwamba kila mwezi ninatakiwa nichangie kiasi fulani. Kima cha chini nimesema ni shilingi 30,000. Unaweza ukachangia kwa kadiri unavyoweza, isipokuwa isipungue shilingi 30,000. Kima hiki cha chini tumekiweka kwa wengine wamekuwa wakisema kwamba mbona mmeweka kima cha chini kidogo sana, lakini swala la msingi kama nilivyosema kwamba Hazina SACCOS huwa tunahudumia watumishi wa kada mbalimbali wenye uwezo wa vipato mbalimbali. Kwa mwingine shilingi 30,000 ni hela ambayo ni kubwa.
Hazina SACCOS ina mikopo ya aina mbalimbali kwa wanachama wake kama anavyoendelea kueleza Bwana Festo Mwaipaja.
Huduma unazoweza kuzipata ndani ya Hazina SACCOS ushakuwa mwanachama ni pamoja na mikopo. Ipo mikopo ya aina mbalimbali. Tuna mikopo ambayo haiangalii akiba na tuna mikopo ambayo inaangalia akiba. Mikopo isiyoangalia akiba ni pamoja na mkopo tunaita mkopo wa dharura. Sisi dharura tunajua ni dharura kwa mwanachama. Mwanachama hatuna haja ya kusema una dharura gani wewe. Yeye akitujazia fomu, bwana mimi nimepata dharura, tunamlipa. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu SACCOS tunasema ni chombo ambacho kipo kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kukabiliana na changamoto za wanachama, lakini la pili ni kumheshimisha mwanachama. Kwanza kumdodosa dodosa sana mtu wakati anasema nina dharura, ni kama unataka aseme siri yake fulani hivi, wakati yeye aliingia pale kwa ajili ya kujenga nini? Heshima mtaani, heshima ya maisha yake. Ndio maana huwa sisi hatuna sababu sana ya kumuuliza una dharura ya nini. Mkopo mwingine ni mkopo wa elimu. Elimu ni mkopo ambao tunautoa kwa mwanachama wetu endapo anataka kusoma mwenyewe, anataka kumsomesha mtoto, au hata kaamua kurudisha fadhila kwenye jamii yake ambayo ametokea. Mkopo huu sisi huwa hatutoi hela kwa muhusika, atatuletea tu nyaraka za huko anakotaka kulipia. Kama ni shule, basi shule watatoa ile barua ya madai. Kwa sisi tutawalipa shule moja kwa moja. Mkopo mwingine ni mkopo ule wa huduma za mazishi. Tunasema ni mazishi kwa maana kwamba mwanachama wetu amefiwa, badala ya kuhangaika huku na kule, sisi anaweza kaja akakopa mkopo huu. Na huu mkopo kwa kusema ukweli ni kwamba watu tunautreat kama dharura. Ukija kuomba mkopo, umetuletea tu tangazo la kifo, huyo tutakuhudumia ndani ya masaa 24. Na wakati mwingine hata msiba unaweza kuwa umepita, ukaja kaomba baada ya let's say ni wiki imepita, tunaelewa kwamba ule msiba uliokupata ulitumia pengine gharama kubwa ambayo sasa yawezekana uliathirika kwa namna kubwa, sasa ukataka kurestore ile hali yako, tunakukopesha. Kama chama cha ushirika tunajali pia mambo ya kijamii, kwa mfano sikukuu zile za kidini.
Tuna Krismasi, tuna Idi, tuna Pasaka, vitu kama hivyo. Tunakopesha shilingi 500,000. Mtakubaliana na mimi kwamba 500,000 ukiipata ukafanya sikukuu, majirani watajua kwamba hapa mahali kulikuwa na sikukuu. Lengo ni kuwafanya wanachama wetu wawe na akili tulivu, wawe na furaha na amani ya moyo.
Pamoja na lengo la msingi la Hazina SACCOS, kama ilivyo kwa vyama vingine vya aina hii, kupokea na kuhifadhi michango ya wanachama na kuwakopesha kulingana na sheria na taratibu zinazoendesha vyama vya ushirika vya kuweka na kukopa nchini, Hazina SACCOS inaendesha mradi wa kutafuta ardhi na kukopesha viwanja kwa wanachama wake, jambo ambalo limeweza kuwarahisishia wanachama kupata makazi ya kudumu.
La pili ambalo tulifanya mageuzi makubwa ya kiushirika kwa chama hiki cha SACCOS ni kwamba tulianza mifumo ya uwekezaji. Uwekezaji katika maeneo ambayo lengo lilikuwa ni kuinua uchumi wa chama pamoja na wanachama wenyewe, kwamba tuwekeze ili tuzidi kupata faida. Kwa hiyo mfumo tuliobuni ambao kama bodi ulikuwa ni kuwa na kununua maeneo kwa maana ya yapimwe viwanja, yani tunachukua maeneo tunapima kata viwanja, halafu vile viwanja tunawapa wanachama wetu, na wale wanachama wanakopeshwa, yani wanapewa viwanja wanalipa hela kidogo kidogo kila mwezi. Lakini lingine ambalo tulilifanya na tuliliamua ni kununua eneo Njedengwa Dodoma. Lile eneo la Njedengwa ni eneo ambalo linakadiriwa kufikia eka 22. Ni eneo ambalo liko kwenye prime area, kwenye eneo la uwekezaji. Tulinunua kutoka wakati huo ilikuwa CDA, na hati ya eneo tulikabidhiwa. Ilikuwa imelenga uwekezaji mkubwa kabisa ambao kwa kweli ulikuwa ungekuwa wa aina yake, na nafikiri hilo bado tuliowaachia majukumu haya wanaliendeleza. Ilikuwa ni tujenge hoteli ya kisasa kabisa pale. Tulifikiria 5 star hotel, tulifikiria pale tujenge kituo cha michezo watoto, sports na nini. Tulifikiria pale tujenge mall ya kisasa kabisa kubwa. Tulikuwa tunafikiria tujenge kama ilivyo Mlimani City Hall. Shughuli zile pale ndio zihamie Dodoma. Na tulifikiria vitu vingi zaidi ikiwemo kule kwa chini kuwe na zoo fulani ya wanyama mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tumelenga watu mbalimbali wakiwemo watalii wanapokuja Dodoma watembelee kule siku za weekend, kwa sababu kulikuwa hakuna starehe nyingine yoyote pale Dodoma. Kwa hiyo tulifikiria hilo lingeweza kusaidia kutatua baadhi ya zile vitu ambavyo wananchi wa kawaida au watalii au wageni wanapokuja wamezoea kuviona Dar es Salaam au sehemu zingine, basi hata wakifika Dodoma waone kumbe hakuna tofauti kubwa.
Mwenyekiti wa Hazina SACCOS Aliko Mwaiteleke anasema walianza kutafuta eneo mkoa wa Dar es Salaam na kuvigawa kwa wanachama kabla ya kutafuta eneo jingine Dodoma, baada ya makao makuu ya serikali kuhamia Dodoma na Hazina SACCOS kufungua ofisi jijini Dodoma.
Unavyojua kwamba sasa serikali yahamia Dodoma, na wakati tunaendelea na michakato yote tunafanya, na sisi tulikuwa tunafanya kazi tulikuwa Dar es Salaam, lakini sasa tumehamia Dodoma, na sisi tuliona kama fursa kama chama. Kwa nakumbuka mtangulizi wangu 2018 19, baada ya kusikia tunatakiwa kuhamia Dodoma, walianza mchakato wa kutafuta maeneo Dodoma, na niseme mpaka mimi nakuja kuchukua uwenyekiti, mtangulizi wangu alikuwa amefanikiwa kununua eneo ambalo lipo Ihumwa Ngaloni kwa Dodoma, lakini ilikuwa bado halijakamilisha taratibu nyingi. Kwa hiyo baada ya kuingia sisi tuliona ni vyema tuhakikishe kwamba lile linakamilika.
Na hile tulikuwa tunanunua yale maeneo kwa ajili ya kuhakikisha tunawapatia wanachama viwanja wote ambao walikuwa wamehamia Dodoma. Basi kama chama sisi tuliona fursa kwa wanachama wetu wasipate shida ya utafutaji wa maeneo ya kuishi, basi tukafanikiwa kwenye eneo la Ihumwa kupima viwanja 440. Lakini sasa Ihumwa ulikuwa ni mradi ambao umekuja kwa Dodoma. Tangia huko nyuma Hazina SACCOS ina historia ya kufanya kazi hizi za upimaji wa viwanja. Mradi wa kwanza ulikuwa ni Kibaha. Kibaha ambao tukiwa Dar es Salaam kabla hata serikali ya Dodoma kulikuwa na viwanja vimepimwa wanachama 23, tuliwagawia wanachama 23. Lakini pia tulikuwa na mradi wa Kiluvya Makurunge ambao ulikuwa na viwanja 144, tulifanikiwa na vyote tuliwagawia, tuliwapatia wanachama. Tunawapatia kwa bei ya chini, sio bei ya soko, ili kuhakikisha kwamba kila mwanachama anaweza kwa afford kupata kile kiwanja kwa bei ya kawaida. Lakini tulikuwa na viwanja 50 Tundu Center Kigamboni, ambako na wenyewe viwanja 50 tuliwagawia wanachama. Mwasonga viwanja 96, vyote hivi vilipatiwa wanachama wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mradi wa Dodoma tulianza nao ulikuwa ni wa Ihumwa. Kwa Dar es Salaam ndo kama hiyo nilioelezea, ikiwemo na Chasimba ambao ulikuwa na viwanja 440. Ihumwa ambao kama nilivyosema awali kwamba ndo mradi mkubwa ambao kwa Dodoma tulianza nao, ambao ulitoa viwanja 449. Vyote tuliwagawia wanachama wetu. Na huu mji ukiangalia sasa ndio sehemu ambayo inapendeza kwa Dodoma, imepangwa vizuri kwa sababu ilikuwa ni pori. Na sisi tulichukua lile pori na tukalipanga vizuri na wanachama wetu wakafaidika kupata pale viwanja. Lakini pia tukawa na mradi wa Nzuguni ambao sio muda mrefu tumetoka kuvigawa viwanja 101 kwa kila mwanachama. Pia tumempatia wale waliokosa kwenye eneo lingine, basi tumempatia Nzuguni. Kutoka Nzuguni tukawa na mradi wa Iyumbu. Yote hii miradi mitatu tunahitaji, Ngaloni, Nzuguni na Iyumbu, yote ni ya Dodoma. Iyumbu tumegawa viwanja 350. Sasa ukiangalia viwanja vyote vilivyogawa, hawa ni wanachama waliofaidika. Na kama wamefaidika wanachama, kwetu sisi kama chama hakuna mradi ambao tumeufanya kwamba kama chama ilikuwa ni kwa ajili kama biashara. Kikubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanapata viwanja ambavyo vinakuwa kwa bei ambayo si ile ya soko, ni bei ya chini kabisa, ili mwanachama aweze kufaidika, kwa sababu fedha inayotumika kununulia viwanja hivi ni fedha ya mwanachama.
Eneo la Ihumwa lililopo kilomita 14 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 10 kutoka mji wa serikali. Katika eneo hilo, Hazina SACCOS imegawa viwanja vipatavyo 920. Baadhi ya wakazi wa eneo hili ambao sio wanachama wa Hazina SACCOS wanaeleza namna ambavyo walifaidika na ujio wa Hazina SACCOS katika eneo hilo.
Kwa kweli tunashukuru sana ujio wa Hazina SACCOS, wamekuja kutukomboa kwa sababu yale maeneo tulikuwa tumekuwa na ugomvi mkubwa sana na hawa jamaa waliokuwa wanaitwa wastawishaji wa makao makuu, yani CDA. Ujio wa Hazina SACCOS wakati walipokuwa wamefika na kusema kwamba sasa tunahitaji kukaa na ninyi wananchi na wakulima wa eneo hili ili kusudi maeneo yenu tuyachukue kwa ajili ya kuwalipa fidia, tulishukuru mno. Na baada ya kutulipa fidia kwa kweli tumenufaika. Na kuna watu ambao tayari ile hela baada ya kuipata wamejenga, wengine wamenunua usafiri, na wengine wamekuwa na biashara nzuri, na maendeleo yao ya bado yanaendelea kuwa ni mazuri zaidi kupitia hawa ndugu zetu wa Hazina SACCOS. Tunawashukuru mno kwa sababu baada ya kuingia Ihumwa, wametoka Ihumwa, tumeendelea kuzunguka nao mpaka Iyumbu, tumeendelea kuzunguka nao mpaka Ilolo. Kwa kweli wale waliopitiwa na hawa ndugu zetu wamekuwa na manufaa makubwa mno ndani ya maisha yao.
Wakati nipo kwenye uongozi, Hazina SACCOS walikuja kwa ajili ya kuomba kuongea na wananchi wa Ngaloni, kitongoji cha Ngaloni ambacho kinajumuisha ni mtaa wa Ihumwa, ambao waliongea na wananchi kwa ajili ya kununua maeneo yao. Na Hazina SACCOS wamekuja kwa bei yao ni nzuri ambayo wananchi waliridhia kwa ajili ya kuwauzia maeneo. Na hawakuacha hapo, waliendelea mpaka Iyumbu wakanunua maeneo.
Na wameendelea mpaka Ilolo, mtaa wa Ihumwa, wamenunua maeneo na wananchi kwa kweli wamenufaika vizuri sana. Na kuna wengine ambao walikuwa ni vipato vyao vya chini, lakini sasa hivi wameinuliwa kwa ajili ya Hazina SACCOS. Kwa ajili ya ujio wa Hazina SACCOS, kwa kweli wananchi wanawashukuru sana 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 kwa ajili ya kuwainua na kwa ajili ya kununua maeneo yao. Maana ilikuwa ni hadisi, lakini hiyo hadisi ikatimia kuwa hadisi imekuwa ni hadisi ya kweli ambayo tayari ilienda kuwakomboa. Nipende tu kuwashukuru wana Hazina SACCOS kwa ajili ya kuwakomboa wananchi wa mtaa wa Ihumwa, kata ya Ihumwa. Asante.
Viwanja hivi vinafikika na vina huduma muhimu za barabara, umeme na maji. Baadhi ya wanachama wameshajenga na kuhamia na wengine wanaendelea na ujenzi. Mmoja wa wanachama wa mwanzoni kabisa wa kujenga na kuhamia eneo hili ni Eric Tagori.
Nashukuru sana. Mimi kama mwanachama wa Hazina SACCOS, kubwa kabisa nililofanikiwa katika SACCOS hii ni mnufaika wa kiwanja cha hapa Ihumwa Ngaroni. Ihumwa Ngaroni ni sehemu ambapo Hazina ilinunua eneo kubwa na kupima maeneo kwa ajili ya wanachama wake. Pale tulipohamia Dodoma, kwa maana tumetoka Dar es Salaam kuja Dodoma kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu ya kiserikali, tulipatiwa viwanja vyetu. Yeah. Viwanja vyenyewe ni viwanja vikamilifu kabisa, vikubwa, vina uwazi wa kutosha, na vile vile pia kuna hati miliki. Mtu anapewa uwanja wake na kukabidhiwa na hati yake, na hapo hapo anaanza kujenga. Unapoona mimi hapa ni mtu wa kwanza kabisa kujenga katika eneo hili la Hazina SACCOS, na mtu wa kwanza vile vile kuhamia. Yeah. Of course mazingira kama magumu kidogo, lakini tunanao hivyo hivyo kwa sababu ya msingi tu kupata makazi yetu ambayo ni rasmi kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu ya kila siku. Nashukuru sana ndugu yangu.
Wanachama wengi wamenufaika na mikopo inayotolewa na Hazina SACCOS. Miongoni mwa wanachama walionufaika ni Sande Mwasenga ambaye anaendesha kampuni ya baisikeli za kukodisha mjini Tabora ambayo imepata mafanikio makubwa.
Biashara yangu mimi naiendesha kwa utaratibu wa kuwapatia mikataba vijana. Kwa hiyo inatengenezwa baskeli, anapewa kijana mkataba ambao anaiendesha hiyo baskeli kwa muda wa miezi 5. Baada ya kumaliza hiyo miezi 5, hiyo baskeli inakuwa ni ya kwake. Sasa na yeye baada ya miezi 5, wapo wanaoendelea kuchukua baskeli ya pili, ya tatu, wanaendelea. Na mfano mmoja ambaye amefikisha baskeli 9, na yeye ameanzisha kampuni yake na zile baskeli 9. Kwa siku kila baskeli moja ya mkataba ni shilingi 3,000 kwa siku, ambayo baada ya miezi 5 hiyo baskeli inakuwa ya kwake. Lakini sisi kama ofisi, kwa sababu tuna baskeli zaidi ya 100, tuna range, tunapata 250,000 mpaka 280,000 kwa siku. Lakini siku zinatofautiana kutokana na vijana wenyewe walivyokuja kufanya marejesho. Si wote wanakuja kufanya marejesho kwa wakati. Kampuni yetu sisi ina uongozi. Kwenye huo uongozi naye finance manager ambaye shughuli zake yeye ni kusimamia makusanyo yote ya siku na kutunza taarifa zote za kifedha za kampuni yetu. Na sifa alizonazo, ana elimu ya shahada ya kwanza, ambapo kabla hajaja kwenye kampuni yetu alikuwa anafanya kazi benki. Kwa hiyo ni mtu ambaye namwamini na ana uwezo wa kuisimamia kampuni vizuri kwenye sehemu ya fedha. Lakini pia na operation manager, meneja wa uendeshaji. Meneja wa uendeshaji shughuli zake yeye anasimamia vijana wote wanaokabidhiwa baskeli na kujua wanapatikana wapi na kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ya kuendesha baskeli vizuri. Hazina SACCOS kwanza wameniwezesha kupata viwanja. Mimi binafsi na viwanja viwili kupitia Hazina SACCOS. Na pili, nje na hii kampuni ambayo tunaiendesha kupitia fedha nilizokopesha kupitia Hazina SACCOS, ninazo biashara zingine. Ninakodisha mbao. Sasa hivi nataka kufungua, kukua, napanuka na nataka niingie mkoa wa Shinyanga pia niweze kufungua branch Kwa ajili ya baskeli na ukodishaji wa mbao. Zote hizi ni faida ambazo nazipata kutokana na Hazina SACCOS.
Mnufaika mwingine wa Hazina SACCOS ni Mwalimu Upendo Tesha, ambaye kabla ya kujiunga na Hazina SACCOS alikuwa na changamoto ambazo alikuwa hajui namna ya kuzitatua.
Niliyoisikia kuhusu Hazina SACCOS, kwa kweli niliona kama ni nuru imeangazwa ndani ya moyo wangu. Nikasema hapa nimepata mkombozi. Ilikuwa ni mwaka 2011. Wakati huo mbele nina malengo. Niko chuo, namna ya kujikimu chuo, nikaona hapa ndipo ambapo nitakwenda kutatua matatizo yangu kwa urahisi. Lakini bado nilikuwa na mambo ya kifamilia yananingoja na familia nyingine tegemezi zinanitegemea. Pamoja na changamoto za kipato, lakini kwangu haikuwa tatizo. Nikaona mkombozi wangu ni Hazina. Nitafute hela kujiunga Hazina ili niende nikazichukue zile fursa zilizoko Hazina ambazo zimenifikisha hapa nilipo. Kupitia Hazina, kwa kweli ninajaribu kusema au ninatamani kusema kila mtu ambaye ana maono ya mbele sana akimbilie Hazina. Niliingia Hazina, baada ya muda mchache niliweza kupata mkopo, nikajikimu kwenye masuala ya ada, nikamaliza chuo vizuri. Wakati huo nikaingia pia kwenye ujasiriamali. Nikiwa nasoma, lakini nilijihusisha na ujasiriamali. Na baadaye Hazina ikaniwezesha tena kusomesha watoto wangu kupitia mkopo wa elimu, kupitia mikopo mbalimbali ambayo inatolewa na Hazina, niliweza kuwasomesha wanangu na bado niliweza kuendeleza bidhaa mbalimbali ambazo nilikuwa nazo, na mpaka hatua hii niliyofikia sasa ni hatua ya kuwa zimeshasajiliwa na zinaingia madukani. Kwa maana kwamba hii ukifika pale Malaseko utaikuta, na hata huu unga umefika mahali pengi, maduka mengi sasa wanayahitaji. Kwa maana hiyo naona kabisa ule ukata niliokuwa nao siku za nyuma sinao tena, zaidi ninaona mwanga wa namna ambavyo Hazina imenifikisha. Kwa hiyo Hazina SACCOS ipo kwa ajili ya watumishi wa serikali Tanzania bara. Wewe mtumishi ulioko serikalini, tazama mbele kwa kuona kwamba usibaki unanungunika kwamba kipato kidogo, kipato kidogo. Hapana, kipato kidogo, lakini wakati huo unaambiwa penye changamoto ndo penye njia.
Pamoja na kazi yake ya ualimu, Upendo Tesha amepata mafanikio makubwa katika ujasiriamali ambapo hutengeneza bidhaa mbalimbali baada ya kuwezeshwa na mikopo kutoka Hazina SACCOS.
Mimi ni mtumishi na ni mjasiriamali. Kupitia mikopo mbalimbali inayotolewa Hazina, niliweza kujiongeza kuwa mjasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Nina lishe hii ambayo ni mchanganyiko wa vitu kadha wa kadha kwa ajili ya watu wa rika zote, lakini pia nina hii ambayo ni achari kwa ajili ya kuleta ladha ya chakula, na nina hizi sabuni. Kuna multipurpose kwa ajili ya kufua nguo, kudeki na kuosha vyombo, lakini kuna hii dawa rasmi kwa ajili ya usafi wa vyoo. Inakata harufu sana na kuua wadudu, na hii hapa ni kwa ajili ya kuoga. Kwa maana hii, hizi bidhaa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeniongezea kipato changu baada ya kuwa mwanachama wa Hazina SACCOS, na nimeweza kukuza hili soko, limeweza kufika mbali. Bidhaa zangu sasa hivi zinaingia madukani na zinajulikana na walio wengi. Aliyekwisha kutumia hii dawa tangu 2011 hajawahi kuiacha, anaikimbilia kwa sababu imetoka mbali na anaijua jinsi ambavyo inafanya kazi. Kwa hiyo ninawakaribisha wengine wote kuwa wanachama ili kuweza kupata mikopo mbalimbali ambayo itaweza kuongezea wewe uwezo wa kufikiri kitu gani cha kuzalisha ili uweze kujiongezea kipato kwa njia mbalimbali. Karibuni sana Hazina SACCOS.
Mwalimu mwingine ni Daniel Mwakiambiki ambaye ni mnufaika wa Hazina SACCOS, ambaye kwa sasa ni mkuu wa shule ya sekondari. Anasema Hazina SACCOS imemwezesha kupata elimu ya shahada ya pili, kumiliki usafiri na viwanja.
Kwa kweli nina imani bila Hazina SACCOS pengine nisingekuwa mahali hapa. Niliingia Hazina SACCOS na degree moja, lakini na degree mbili sasa hizi kwa sababu ya mkopo wa elimu ambao niliupata toka Hazina SACCOS Credit Society. Lakini niliingia Hazina SACCOS sina hata gari. Sasa hizi nina gari, ni kwa sababu ya Hazina SACCOS. Lakini Hazina SACCOS imenifanya niwe na viwanja vitano ambavyo hivi viwanja pengine katika utumishi wangu wa kawaida ingelikuwa ni changamoto sana.
Sasa kwa nini ninaipraise na ninaipenda na kuikubali sana Hazina SACCOS? Kikubwa hasa kutoka SACCOS hii yetu ambayo ningependa kushauri hata wanachama wenyewe wengine waingie. Kwanza tuna mikopo ambayo ni nafuu sana tunapata, ambayo riba yake ni 1% imezidi 1.5, ambapo unaweza ukakopa mara mbili, unaweza ukakopa mpaka mara tatu kwenye aina ya mikopo. Lakini pia kuna mikopo mingine ambayo hata kama pengine unajua taratibu za kiutumishi, salary slip yako inaweza isiruhusu kutokana na makato, labda umekopa sana na nini. Hazina SACCOS ni sehemu pekee Tanzania ambapo unaweza ukapata mikopo kwa njia ya standing order, yani salary slip hairuhusu kukopeshwa, lakini unapewa pesa. Lakini pia haijatosha, Hazina SACCOS kwangu mimi imekuwa ni mwalimu, sifikirii kuja kuiacha, ila nafikiria kuendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba nazidi kujijenga.
Mikopo inayotolewa na Hazina SACCOS husaidia kuwainua kimaendeleo wanachama, ikiwa ni pamoja kuwaendeleza kielimu. Anna Alexander amenufaika na mikopo hiyo kwa kumsomesha mwanaye nchini China mpaka amemaliza masomo ya uhandisi.
Nilikutana na hitaji la ada kwa ajili ya kijana wangu ambaye alikuwa anasoma nje. Alikuwa anasoma nchi ya China, na ada katika masomo hayo, kutokana na masomo aliyokuwa anachukua, alikuwa anafanya computer science. Kwa hiyo ada ilikuwa ni kubwa, na nimekaa na wenzangu hata kazini wakawa wananiuliza, mwenzetu unapata wapi hela ya kuweza kusomesha huko mtoto? Nilijaribu kuwaelekeza kwamba kuacha mshahara wangu, kuacha hela ndogo ndogo ambazo ninakuwa nazo kwenye vishughuli mbalimbali, lakini Hazina SACCOS walininyanyua sana. Pale nilipokuwa ninahitaji, pale nilipokuwa na haja, nilikuwa nakuja kuwaona, wananisaidia kama ambavyo nilikuwa nahitaji fedha hizo. Nimekuwa nahudumiwa kwa mikopo aina mbili tofauti. Nilikuwa nachukua mkopo wa dharura na mkopo wa elimu. Kwa hiyo kila inapofika muhula wa kulipa ada, nilikuwa nakuja, ninaomba, ninasaidiwa kwa wakati mpaka mtoto ameweza kumaliza masomo yake. Kabla ya Hazina SACCOS kujiunga, nimekuwa nikikopa kwenye benki mbalimbali. Lakini nilikuja kutofautisha huduma za benki na hii SACCOS kwa sababu tofauti yao wako kwenye riba. Na of course services zinazotolewa na Hazina SACCOS ziko tofauti na mabenki kule tunakwenda kuomba. Na hata kabla ya Hazina SACCOS kuna SACCOS nilikuwa na nimejiunga huko. Lakini nilitoka baada ya kuona kwamba wafanyakazi wenzangu wengine wamekuwa wanapata shida, mtu anapeleka maombi ya mkopo, inachukua muda kujibiwa, na wakati mwingine walikuwa hapati labda kile kiasi exactly alichoomba, anapewa pungufu. Na kumekuwa na mizunguko mingi tofauti na Hazina SACCOS mpaka mimi nikaamua kujitoa huko nilikokuwa, nikaja nikajiunga Hazina SACCOS. Kama watumishi, hela ambazo tunachangia kwenye hazina zinakatwa moja kwa moja kutoka kwenye mshahara. Na ni vizuri kwa sababu tumeelekezwa na tumeambiwa kulingana na muundo wao jinsi wanavyoendelea. Hata mtu ukistaafu baada ya kazi utaruhusiwa kuendelea kama utakuwa uko tayari kuendelea. Tuna hakika kwamba akiba tunazojiwekea sasa zinatusaidia sasa, zitakuja kutusaidia hata hapo baadaye pale ambapo tutakuwa tumekwama katika namna fulani ya maisha. Tuna hakika kwamba Hazina SACCOS itaweza kutusaidia. Tunawashukuru sana.
Hazina SACCOS inawajali wanachama wake hata pale wanapostaafu. Mstaafu Fatuma Singo anathibitisha hilo na anakiri jinsi ambavyo viongozi walimshauri kuendelea na wanachama hata baada ya kustaafu na kuwataka watumishi wengine wa umma kuendelea kuwa wanachama wa Hazina SACCOS baada ya kustaafu.
Mimi ni mtumishi mstaafu wa serikali. Nilistaafu mwaka 2017 Septemba. Lakini kabla sijafika Hazina nilikuwa elimu. Nilikuwa kwenye SACCOS ya elimu Mwaka 2009 nikahamia Hazina. Mwaka 2010 nikachunguza nikaona kwamba kumbe kuna SACCOS Hazina ambayo ingenisaidia katika kutatua changamoto zangu za maisha. Nikajiunga na hiyo SACCOS ya Hazina mwaka 2010. Nikaendelea nayo katika kupambana na maisha. Nikaweza kusomesha watoto wangu, wengine walikuwa chuo kikuu, lakini niliweza kuwasomesha. Niliweza kununua mashamba. Kwa mfano mwaka 2013 nilinunua shamba la eka 8. 2015 nilijenga nyumba zangu 2. 2017 nikachimba bwawa langu la samaki ambao ndio mradi ambao ninaendelea nao mpaka sasa hivi. 2017 hiyo hiyo nikachimba kisima changu kirefu cha mita 85 ambacho ndicho kinachonisaidia katika ufugaji wa samaki ambao ndio mradi wangu ninaoendelea nao. Aidha, katika hayo maisha ya Hazina, kwa kweli niliweza kufanya mambo mengi kabisa katika maisha yangu ambayo imenisaidia sana na nikaona faida ya Hazina SACCOS.
Ni mtumishi wa Wizara ya Fedha mstaafu. Nilijiunga na Hazina SACCOS ni muda mrefu tangu nilipoajiriwa. Sikumbuki ni mwaka gani, lakini 1988 au 89. Kwa kweli SACCOS ilikuwa inatusaidia sana kipindi hicho na ilinisaidia mimi sana kwa sababu ilituwezesha hata kwa upande wa mikopo ilikuwa haina shida. Kwa hiyo tumenufaika sana na Hazina SACCOS kwa ile mikopo waliokuwa wanatupa mpaka ikafikia ukiwa una jambo lako unataka kufanya, nataka kujiendeleza, naenda Hazina SACCOS nachukua mkopo. Ukaninufaisha hata kwa maendeleo ya kujiwezesha mambo yangu. Iliniwezesha sana mpaka nikawa na kiwanja, na hata nilipostaafu nilichukua yale mafao yangu ya Hazina SACCOS. Ilinisaidia sana katika kustaafu kabla sijapata hela yangu ya kustaafia. Kwa hiyo iliniwezesha sana. Ni Hazina SACCOS ni kitu kizuri sana ambacho kwa kweli kinasaidia watu. Mi ni mmoja wapo kilinisaidia. Na kukawa na zile hisa, niliingia katika hisa, katika magawio yale pia tulikuwa tunagawiwa. Ile hisa nimeiacha kule. Kwa hiyo naendelea nayo maana sijaichukua.
Ave Maria Lukanga ni mwajiriwa wa Hazina SACCOS. Anaeleza namna ambavyo uongozi wa SACCOS, bodi pamoja na watendaji, viongozi wanavyojali maslahi ya waajiriwa wa SACCOS hiyo.
Ni mwajiriwa wa Hazina SACCOS, nafasi ya mkaguzi wa ndani. Niliajiriwa mnamo 2012. Wakati naajiriwa, chama hiki kilikuwa na wanachama 1300. Lakini kwa sasa tunavyozungumza leo hii wanachama wamefikia 7,000 na zaidi na wanaendelea kukua na kujiunga. Wakati najiunga 2012, chama chetu kilikuwa kinaweza kukopesha kwa mwezi takriban milioni 150, lakini kwa sasa tunaweza kukopesha kwa mwezi zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo hii inaonyesha ukuaji wa chama chetu. Pia kwa wanachama ambao wameweza kupata huduma za Hazina SACCOS, wakati najiunga mkopo ya elimu ilikuwa maximum au kiwango cha juu cha kukopa milioni 2 na riba yake ilikuwa kwa mwezi 1% ambayo kwa mwaka ilikuwa 12%. Ila kwa sasa chama kimeweza kushusha riba ya mkopo wa elimu mpaka kufikia 8% kwa mwaka ambayo ni 0.6% kwa mwezi. Na pia kiwango kimekuwa kutoka milioni 2 kwa mwaka 2012 mpaka sasa imefika kiwango cha maximum cha milioni 5. Hii inaonyesha jinsi gani bodi, management na wanachama kwa ujumla wanavyojali maslahi ya wanachama ili waweze kusomesha wanafunzi pasipo kupata shida. Pia wakati najiunga 2012, Chama kilikuwa kinaweza kutoa mikopo maximum milioni 20, lakini kwa sasa chama kimeweza kukopesha wanachama wake mpaka milioni 50. Hii inaonyesha jinsi gani chama kinaangalia mazingira yanavyobadilika na wanachama pia wanajaliwa kulingana na mazingira. Pia napenda kuishukuru Hazina SACCOS hasa management kwa kunikuza kinafasi, sababu niliajiliwa kama afisa mikopo na baadaye nikakua tena nikawa afisa mikopo mwandamizi au credit supervisor, na sasa tunavyozungumza mimi ni mkaguzi wa ndani. Hivyo naishukuru management kwa sapoti yao katika kunikuza kiutendaji, na pia naishukuru bodi kwa kuona fursa na kutupa uwezo kwa kutujengea kukua kiutendaji na kiuchumi kiujumla. Naishukuru pia management na bodi ya Hazina SACCOS kwa kutupa fursa waajiriwa kuweza kukopa, kwani imeniwezesha kunirahisishia maisha. Kwa sasa ninamiliki gari langu na ninamiliki biashara ya uhakika ya ufugaji na usafirishaji. Hivyo napenda kukishukuru chama cha Hazina SACCOS, hakijatutupa watendaji kama ambavyo wanawajali wanachama, pia watendaji wao wamehakikisha wanapata mazingira yaliyo sahihi wakiwa kazini.
Nini matumaini ya management ya Hazina SACCOS katika kuboresha mfuko ili wanachama wake waendelee kunufaika zaidi?
Ninatarajia sana kwa mwanachama wa SACCOS uweze kupata fedha kutoka kwenye SACCOS kwa gharama ya chini kadri inavyowezekana. Kama ni mkopo, basi upate mkopo kwa riba nafuu sana. Hazina SACCOS katika hilo tunafikiri tunajitahidi kufanya vizuri, japo hatujafikia. Hiyo ndio njozi ambayo natamani kila kukicha ninafikiria kwamba tufanye nini ili tuendelee kushuka zaidi. Kwa sasa hivi tuna mikopo yetu inachajiwa 1% kwa mwezi, reducing rate. Lakini njozi yangu kubwa ninatamani nifike kwenye single digit. Nikifika angalau 8% nafikiri nitalala usingizi vizuri. Kwa hiyo ndio njozi kubwa sisi kama management. Na ninatamani tuwe na akiba za kutosha, na katika hizo akiba tukawekeze kwenye taasisi zingine ili tukapate kipato kutoka kule, alafu tuje tugawane kama gawio.
Uongozi wa juu wa Hazina SACCOS ni bodi ya wakurugenzi. Viongozi wa bodi na wajumbe hupatikana kwa njia ya demokrasia wakati wa mkutano mkuu wa mwaka.
Haya, naomba niwaoji sasa ambao wanamchagua Pendo Mwakisese kuwa mwenyekiti, naomba wanyoshe mikono.
Ambao hawamchagui.
Asante, naomba tushushe.
Changamoto ambazo zimetolewa kwenye ripoti ya hesabu tutaenda kuzifanyia kazi na kupunguza mapungufu, kwa sababu tunaona kabisa kwamba kuna mapungufu mengine ni mapungufu ya kisheria ambayo mpaka sheria ibadilishwe ndio tunaweza tukahama hapo. Kama bodi itaona kuna uwezekano wa kubadilisha baadhi ya kanuni zetu, sawa, lakini mapungufu ambayo ni ya kiutendaji tutaenda kuyafanyia kazi, na naomba niwaahidi kwamba tutakapokutana mwakani kwa mapenzi ya Mungu, basi mtaona pia kweli mabadiliko makubwa sana. Yani mimi ni kiongozi wa, napenda kuongoza kwa ushirikiano. Kwa hiyo naahidi board members wenzangu kwamba tutashirikiana kwa uwezo mkubwa sana kwa kadri Mungu atakavyotujalia, lakini pia naomba ushirikiano kwa watendaji kama ambavyo walikuwa wanashirikiana na mwenyekiti na bodi iliyopita, kwa sababu hii inakuwa kama vile ni bodi mpya. Tunaomba ushirikiano na tunaahidi sisi kama bodi tutaendelea kushirikiana na nyinyi kwa kadri itakavyowezekana.